Kwenye E News Big Story, story ya kwanza inamuhusu Mtitu. Mtitu ni moja ya madirector lakini pia maproducer na waigizaji maarufu sana nchini Tanzania. Amepiga story na E News, amesema kwamba sasa hivi ana mpango wa kuandaa tamthilia ambayo ataweka ndani humo Lulu Diva pamoja na Petit. Sasa kwa kuwa Lulu Diva ni msanii mzuri na ana uwezo mzuri wa kuigiza, anasema itafika time wasanii waigizaji wabovu watakaa pembeni kama jinsi ambavyo wamekuwa wanamuziki wabovu wamejitenga. You know what? So amezungumzia kwa mapana zaidi kupitia E News Mtitu.
Unajua ukiondoa vigezo, kwanza mtu tunamwangalia appearance yake, muonekano wake, kwa sababu katika sinema siku hizi ama series kuna kitu kinaitwa chemistry. Unaangalia kwamba kwenye familia fulani enda kucheza mama yake fulani, je, akicheza na nani ataendana? Kwa hiyo kuangalia chemistry, baadaye unaweza kukuta unamwangalia mtu kwenye media unaona fulani angeweza kufaa. Kwa hiyo tunajaribu kumapproach. Tukimapproach second, hatua ya pili ni yeye kumfanyia audition katika maana interview katika lugha ambayo watu wamezoea. Kumfanyia interview kuona je ataweza kufiti vile ambavyo tumemfikiria. Kwa hiyo kama anafiti ndio vile tunampa mkataba kama tulivyofanya Lulu Diva. Tulifanya na interview Lulu Diva, kumjaribu tukaona anafiti na ameweza kutenda haki kile ambacho amefanya. Na kuhusu Petit, Petit amekuwepo kwenye fani kwa muda mrefu sana. Kabla mambo ya muziki, Petit tumefanya naye tangu wakati wa kina Bishanga, wakati wa mambo hayo. Nafikiri kwenye mambo ya uigizaji ndio amekuwepo zaidi kuliko ni sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo that's all.
Wewe ulivyomuona Lulu Diva upande wa kuimba na upande wa kuigiza, unaona ni wapi ambapo ungeambiwa wewe uchague kama producer, ungemwambia bwana, hebu komaa na huku mimi naona ndo kuko sawa?
Si unajua nikisema hivyo labda naweza kama ukanipelekea nionekane eneo fulani labda ajui zaidi.
Hapana, mimi ninachotaka ni maoni tu haya.
Maoni yangu mimi nafikiri Lulu Diva namuona anaweza zaidi kuigiza. Kwa hiyo ningetamani nikimuona Lulu Diva kwa sababu katika tasnia ya filamu tuna upungufu wa wasanii wa kike katika mara actress. Wengi wanakuja wanafanya kidogo, baadaye kutokana na changamoto za mtu anaolewa, baadaye mume wake anamwambia usifanye tena, kwa changamoto za hapa na pale unakuta wanaondoka. Kwa hiyo natamani ili kuweza kukaba hilo gap la wasanii wa kike katika tasnia ya filamu, natamani Lulu Diva abaki huku. Yaani muziki awe anafanya lakini nguvu yake kubwa elekeze kwenye filamu. Nahisi ana uwezo mkubwa zaidi.
Lakini unaposema tuna uhaba wakati wasanii wa kike Bongo wengi wanaonekana ni waigizaji, yani tuna waigizaji wengi wa kike kuliko wa kiume, una maana gani?
Sasa unajua maana ya uigizaji, kila mtu ana definition yake. Inawezekana wewe unawaona ukaona ni waigizaji. Mimi nachukulia nasema wale ambao tunasema unaweza ukamkabidhi jambo akalisukuma. Kwa unaweza ukampa script akafanya kile ambacho mwandishi amekifikiria na director anataka kiwepo.
Akalisukuma kwa maana?
Naona tuna wachache sana. Wengi wapo katika maana ni waigizaji lakini they are not serious. Mtu anamgia script asomi, mnafanya mikataba, makubaliano, anatakiwa kesho tufike location saa 2 asubuhi, anakuja saa 6. Siku ya kushuti sini muhimu anazima simu. Sasa hao mimi kwangu siwaiti waigizaji. Walikuwa waigizaji zamani, kwa wamebaki na hiyo identity, lakini tunahitaji watu ambao wako serious zaidi zaidi.
Unataka kuniambia kwamba waigizaji wa kike wamekuwa si watiifu kuliko wa kiume kwenye sanaa?
No, nisiwaonee wa kike peke yake. Umeniuliza hivyo kwa sababu umeniuliza swala la Lulu Diva, lakini hata kwenye waigizaji wa kiume tuna matatizo mengi sana. Kwa kifupi, kuna watu wengi hii tasnia bado hawajaichukulia serious. Kama vile ambavyo unaona mtu anafanya kazi benki, anaamka asubuhi, anawahi saa 1 asubuhi ama saa 12 anaenda kazini, anasaini, anakunywa chai akiwa ofisini, saa 1:30 anafungua ile bank teller kwanza wateja waingie waweze kutoa hela. Yaani kuchukulia hiyo, ndio maana mwigizaji anaweza akaigiza siku akaamka tu asubuhi akasema leo siji kushuti sina mudi. Yaani unaweza kwa mfano mtu anafanya kazi labda katika mabenki makubwa anaweza kumwambia bosi wake leo siji kazini sina mudi kweli?
Haiwezekani. Hii ni kwa sababu ya umaarufu ambao wanakuwa tayari wameshaupata.
Sio maarufu, ni kutojitambua tu. Kwa hiyo lakini watajichuja very soon. Unajua hii sanaa kama vile mziki, unaona zamani kwa kila mtu anaimba, baadaye ilivyokuwa hali ngumu akajichuja. Tukabaki na wanamuziki wachache sana na humu wanajichuja very soon.
Unachotaka kuniambia ni kwamba wewe kama Mtitu sasa hivi unaangalia watu wapya kwa ajili ya kukava ile game la hawa wanaojichuja?
No, sisemi kwamba naangalia watu wapya. Tunafanya kazi hata na wasanii wa zamani, lakini pia kuna umuhimu zaidi wa kuleta pia wasanii wachanga ambao wapya katika gemu ili waweze kupokea vijiti, kwa sababu kuigiza ni kama vile mbio za kijiti. Huwa unakibeba hadi pale, mwingine anakishika anaenda hadi pale, mwisho wa siku mnapata ushindi kwa pamoja. Ukichoka unampa mwingine mwenye damu anapokea kijiti, na mwenye nguvu, mwenye hali anaweza kusogea. Unaona? Kwa hiyo sitaki niseme kwamba tunachukua wasanii wapya kwamba hawa wamechoka, hapana. Nachojaribu kusema kwamba wale ambao wasanii wako serious, game itawaacha nyuma. Baadaye watakuja kutoa lawama tu, jamani mmetutenga si wasanii wa zamani, ndio maneno yao mwisho wa safari.
Lakini pia Mtitu anasema kwamba moja ya michongo ambayo yeye huwa anaifaidi zaidi ni swala la kukaa jikoni. Sasa hii news imemkuta jamaa anaandaa viazi kwa ajili ya iftari, right? Akasema kwamba yeye ni Mkristo lakini pia haoni Shida kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, atafunga mwezi wote. Umeona, kwa mujibu wa Mtitu. Lakini pia masuala ya jikoni jikoni na nini, akiwaga kwake waga ni kawaida sana. So ameongeza hiyo story pia kupitia E-News. Mtitu.
Mzee, hii nini mwanangu? Naona
Mwezi umeshaandama. Kwa kawaida mimi futari yangu, unajua mimi napenda kufunga kila mwezi wa Ramadhani. Sasa futari yangu
kwamba ni Muislamu au unapenda tu kufunga?
no, mimi ni Mkristo lakini napenda kufunga kusupport kwa sababu kwenye ofisi yetu kuna Waislamu wengi. Sasa ukifanya kama hivi inaonekana kidogo kuna pamoja. Kama Christmas nao watusupport, kwa nini na sisi tusiwasupport? Kwa hiyo sasa mimi mara nyingi Ramadhani ya kwanza futari najiandaliaga mwenyewe kama unavyoniona hapa.
Sasa hii si angeandaa mama.
Lakini sio yangu peke yangu, ya timu nzima huko ndani ya Focus. Hawa vijana wakaa hapa wote wanaisubiria hii. Hata unavyonioji hivi wanaona kama wanachelewesha mambo.
Sasa kwa nini hayupo mama hapa akafanya mipango?
Sasa hapa si ni ofisini?
Kwani ofisi yako haina mabinti?
Hapana. Sio azungumzii kwa mabinti wa nini sasa? Kuna wafanyakazi wasichana lakini si hatuwachukuli kama mabinti wa kufanya kazi.
Sisi wakuu.
Wao wanakuja kufanya majukumu yao. Kama ni editor, cameraman atafanya majukumu yake.
Haya unayafanya mpaka nyumbani kwako au tukiwa tu ofisini?
So data hadi nyumbani. Unajua mambo ya majukumu haya ni kusaidiana. Sasa usiwe kama wazee wa zamani kwamba yeye baba yani akienda shambani abebi jembe afanyaje, anaikuta jembe kwa kilima anamwachia mama anabeba watoto. Hapana, siku hizi maisha ni kusaidiana. Siku moja moja nyumbani unaunga mchuzi, unaunga nyama, maisha yanasogea.
Limbwata hilo.
No, sorry mbwata, ndio tatizo lenu hilo. Alafu baadaye wanalalamika, oh,
Nimeachwa.
haya mambo ya kawaida sana.